Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, wakati zikiwa zimesalia michezo michache kutamatika kwa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022, na timu ya Young African wakiwa ndio vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania ambao tayari wamecheza michezo 26, na katika michezo 26 ambayo wamecheza, Yanga Sports Club hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 64 na wakihitaji pointi 3 pekee kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Swala kubwa ambalo nalizungumzia hii leo ni usajili wa msimu ujao. Ukiangalia upande wa Yanga ni kama wameanza kuandaa ripoti ya kocha, ni wachezaji gani wanahitajika kuelekea msimu ujao. Kama nilivyokujuza mwanzo kwamba kipindi hiki ndio kipindi ambacho baadhi ya mascout wanatumwa taratibu kuweza kufuatilia baadhi ya wachezaji ambao wanamalizia mikataba katika baadhi ya timu wanazozitumikia ikiwemo ndani na nje ya Tanzania, na inapofika wakati wa dirisha dogo au dirisha kubwa la usajili, inakuwa ni kipindi cha kukamilisha usajili wa mchezaji husika ambaye anahitajika. Kwa nini wanaamua kufanya mapema wakati msimu unaenda kumalizika? Ni kwa sababu kuepusha ile hali ya kwamba kila timu itaanza kupeleka ofa zake. Kwa hiyo wanapeleka ofa mapema, mchezaji akikubali, muda mwingine wanampa mkataba wa mwanzo. Baada ya mkataba wa mwanzo, basi moja kwa moja ikifika kipindi cha usajili wa dirisha kubwa au dirisha dogo, ndipo wanampa mkataba wa moja kwa moja kujiunga na timu husika. Ukiangalia Yanga, naweza nikasema kwa asilimia 99 ndo wataenda kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na msimu ujao wana uhakika wa kucheza kombe la klabu bingwa Afrika. So wanahitaji kuwa na kikosi imara zaidi, na simaanishi kwamba hawana kikosi msimu huu, ila wana kikosi bora. Sasa wanahitaji kikosi bora zaidi ili kuelekea michuano hii ya kimataifa. Ukiangalia msimu huu wameishia preliminary round, so msimu ujao wanahitaji wawe na kikosi imara kabisa cha kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, lakini pia kufanya vizuri kimataifa, yani kwa mara nyingine tena. Yanga Sports Club kwa sasa ni kama wameshahusishwa na wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa, na hii ni maandalizi ya kuelekea dirisha kubwa la usajili mara baada ya kumalizika kwa msimu huu, mambo ndipo yatakuwa ni moto zaidi. Hadi sasa taarifa ambazo nimezipata ni kuhusiana na mshambuliaji huyu ambaye yeye na mchezaji wa Yanga ndio vinara wa upachikaji wa mabao, yaani nikimaanisha George Mpole wa Geita Gold. George Mpole ni miongoni mwa mastriker wazuri kabisa. Tumeshuhudia mchezo wa juzi ambapo Geita Gold walikutana na Simba na mchezo huu kumalizika kwa draw ya kufungana bao 1-1. Basi niseme kwamba goli la Geita Gold lilifungwa na George Mpole, kisha Simba nao goli la kusawazisha likaja kufungwa na Kibu Dennis. Upachikaji na uchezaji wa George Mpole unafanya Yanga Sports Club wavutiwe naye. Ukiangalia yuko sambamba katika upachikaji wa magoli na Fiston Kalala Mayele, lakini kwa sababu Tanzania ni Tanzania au Watanzania tuna hali fulani hivi ya kuzisifia Simba na Yanga, ndio maana Fiston Kalala Mayele anazungumziwa sana kuliko George Mpole, lakini wote wanalingana mabao, wote wana mabao 14, lakini Fiston Kalala Mayele amecheza michezo mingi zaidi kuliko George Mpole. Ukiangalia tayari Yanga wameshacheza michezo 26, lakini timu ya Geita Gold wamecheza michezo 25. Yanga ukiangalia Yanga wako katika nafasi ambayo ni nzuri kabisa ukilinganisha na timu ya Geita Gold. Ukiangalia timu ya Geita Gold wapo nafasi ya 5 wakiwa wamejikusanyia jumla pointi 35, lakini timu ya Yanga wako nafasi ya kwanza wakiwa wamejikusanyia pointi 64. Lakini Geita Gold wanapambana kuona kama wanamaliza msimu huu wakiwa Big Four, lakini Yanga wao wanapambana kuhakikisha wanatoa ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia, kwa sababu timu zote malengo yao ni tofauti, ndio unaweza ukaona ni jinsi gani Fiston Kalala Mayele anaweza kawa ananufaika zaidi. Ukiangalia na mawinga alionao, kuna Jesus Dukepe Moloko, kuna kina Ntibazonkiza, kuna kina Faisal katikati pale wanampelekea pasi nzuri, kuna kina Djuma Shaban, wachezaji ambao wana uwezo kimataifa. Kwa hiyo kufunga kwa Fiston Kalala Mayele, tukiachana na jitihada zake, bado ana watu sahihi wa kumtengenezea nafasi za kufunga. Lakini upande wa George Mpole ni mchezaji ambaye hana quality player wanaweza kumtengenezea mabao. So naweza nikasema anayepambana zaidi kiwanjani ni George Mpole kuliko Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kama Yanga Sports Club ni kweli watakuwa na nia ya dhati, na kama taarifa zilivyo kwamba washaanza mazungumzo au tayari ashapewa mkataba wa mwanzo kuelekea msimu ujao, basi naweza nikasema huu utakuwa ni usajili mkubwa kama hatopitia pressure kubwa ya mashabiki. Kama tunavyojua wachezaji wanatoka timu za kawaida au timu ndogo, wakiingia katika timu kubwa wanakutana na pressure ambayo huwa inawameza, mwisho wa siku hawafanyi vizuri. Tumewashuhudia wachezaji wengi sana, hata kina Crispin Ngushi wametoka huko Mbeya Kwanza wakiwa wanafanya vizuri, lakini ndani ya Yanga wamekosa hali fulani via ushindani na kupata nafasi kikosi cha kwanza. Lakini George Mpole kwa uwezo alionao, kama akiingia ndani ya Yanga na asikutane na pressure kubwa ya mashabiki na pressure kubwa ya kucheza timu kubwa Simba na Yanga, basi mwisho wa siku naweza nikasema akiendeleza ubora wake ule ule anaweza kafanya vizuri zaidi. Tukiangalia upande wa Simba alikuwepo kuna mtu kama Kibu Dennis ametoka timu ya Mbeya City, lakini ameingia ndani ya Simba. Ukiangalia magoli aliyoyafunga akiwa Mbeya City ndio haya ameyafunga Simba. Kwa hiyo kiasi fulani yeye hajapitia pressure kubwa sana, au yeye mwenyewe hajawa na pressure ile ya kucheza timu kubwa, japo naye hajawa na utulivu kiasi fulani, japo anachezeshwa namba ambayo hakuicheza akiwa Mbeya City, lakini kiasi fulani unaona kwamba amejitahidi sana kupachika mabao, tukiachana na injury ambayo humu mwanzoni kabisa baada ya dirisha dogo, injury ambayo ilimweka nje ya dimba. Kwa hiyo naweza nikasema George Mpole kwa Yanga utakuwa ni usajili ambao ni bora kabisa, lakini kama hatupitia pressure, kama tunavyofahamu wachezaji wengi wa wazawa huwa wakitoka timu ndogo wamefanya vizuri, wakija timu kubwa mashabiki huwa tunawapa pressure, kitu kinachopelekea viwango vyao kushuka, wanacheza kwa pressure, kitu ambacho kinapelekea makocha kutokuwaweka kama chaguzi zao za kwanza katika vikosi vya kwenda kushindana mashindano ya ligi kuu, lakini pia na ya kimataifa. Ndio taarifa iliyopo kuhusiana na George Mpole kutakiwa ndani ya Yanga, na mazungumzo almost ni kama yashaanza. Kwa kilichobaki ni kuona akitambulishwa kama kila kitu kitakwenda sawa. Usajili wa George Mpole ndani ya Yanga unaupa big yes au big no? Ni kwa sababu ukiangalia kwa makini kabisa George Mpole ana uwezo, anafunga. Ukiangalia ndani ya michezo mitatu anaweza akafunga michezo miwili. Simaanishi kwamba kila mchezo atafunga, lakini kiasi fulani ndani ya michezo mitatu, michezo miwili anaweza akafunga. Sitaki kusema kwamba anakutana mabeki ambao hawamkamii kama Mayele, kwa sababu kiasi fulani kutakuwa kuna utofauti. Timu inayoenda kucheza na Yanga, kiasi fulani ukiangalia Yanga sasa hivi ni timu ambayo haijafungwa. Kila timu inakuwa inataka iifunge Yanga, yani yenyewe ndio iweke rekodi ya kuifunga Yanga. Kunakuwa kuna ile kupania mechi. Lakini pia kwa sababu Mayele amekuwa ni mtu ambaye anatajwa sana katika mitandao, kila beki anataka amzuie Mayele asifunge ili aonekane ni beki mzuri zaidi. Hiyo inaweza ikawa ni tofauti na kwa George Mpole ambaye yeye mabeki watakuwa wanamchukulia kwa sababu ni mzawa, wanamchukulia kawaida. Kwa kiasi fulani mabeki wanaweza kawa hawampanii kumzuia kufunga. Labda naye akitajwa zaidi mabeki ndio wanaweza wakaanza kumzuia ili nao wasifike, lakini ni tofauti na kwa Mayele. Mayele mabeki wengi wanampania kuhakikisha asifunge ili wapate sifa, lakini kwa George Mpole anaweza akawa hapitii pressure hiyo, so unaweza kukuta hicho ndio kinamfanya aweze kufunga. Lakini yote kwa yote tunaweza kuheshimu uwezo wa mzao ambaye anajitahidi kupambana na mchezaji ambaye ana experience ya kucheza michuano mingi mikubwa tofauti na huyu. Lakini naweza nikasema kama Yanga wakifanikisha usajili wa George Mpole utakuwa ni usajili mkubwa na ambao unaweza ukawasaidia msimu ujao kama mchezaji mwenyewe hatopitia pressure aina yoyote ikiwemo pressure ya mashabiki, japokuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Unauzungumzaje usajili huu ndani ya Yanga, George Mpole ndani ya Yanga? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.